Karibuni, niwasaidie nini?
Tuache kwanza, tuna mazungumzo hapa.
Tuna mazungumzo hapa. Tukihitaji huduma yako tutakuita. Unaweza ukaenda. Hata hamna haya. Tena we mzee, ukimaliza hapo nina mazungumzo na wewe.
Ehe, nakusikiliza. Ulikuwa unasemaje?
Hata sijui nianzie wapi kukuambia mzee Musa. Ila nachotaka nikwambie kwamba mke wako mkubwa ndo sababu ya ulivyo hivyo. Yaani yeye ndo sababu na chanzo cha wewe kufilisika. Kwa sababu anamiliki kila kilicho chako. Yaani kwa kifupi, sasa hivi ndo mkurugenzi mpya wa kampuni ambazo zilikuwa zako. Yeye ndo alinunua kampuni zile. Sijui unanielewa?
Nini? Wewe umejuaje? Umeyajulia pia hayo?
Hilo sio la kuzingatia sasa hivi. Cha kuzingatia sasa hivi ni kumfuatilia mke wako na kujua kama ninayokuambia ni kweli au la. Lakini na uhakika 100%.
Sawa, nitajaribu.
Utafanya ama utajaribu mzee Musa? Licha ya kwamba mimi nilikuwa mke wako na niliamua kuondoka kwako kwa sababu tu ulifilisika, lakini nakujua vizuri. Ukiamua jambo lako lazima liwe. Rudi kwenye akili zako za kawaida. Fuatilia kampuni yako na ujue msaliti mkubwa ni nani.
Nimekuelewa.
Alafu ninasikia kwamba unaishi ukweni. Hii si sawa. Kumbuka ile familia ya mkeo ndio imefanya njama zote hizi. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Nimekuelewa Irene, unaweza ukaenda au una jingine?
Sina lingine ila naomba ufuatilie sana ili uweze kujua ukweli wote. Hupaswi kuwa hivi mzee Musa. Wewe ulikuwa ni mtu na pesa zako. Ona sasa hivi ulivyo.
Nimekuelewa, unaweza ukaenda.
Ehe, we mzee. Alikuwa anasemaje huyo? Au anafikiri umeshaanza kupata pesa. Mwambie wewe bado apechi ya lolo, huna lolote na si chochote. Na mbaya zaidi unaishi ukweni.
Tafadhali Fatma, haya ya kuhusu. Nina haraka.
Baba, tulia, dawa ikuingie. Naomba talaka yangu. Niwe mtu huru mimi.
Hilo tu. Nitakutumia meseji.
Jambo jema. Tena andika sasa hivi. Sasa hivi. Niandikiwe message na unitumie.
Sawa, usijali.
Nikusaidie nini binti? Namhitaji mume wangu Mzee Musa. Nasikia anaishi hapa. Nahitaji kuongea naye. Kumbe. Ngoja nikakuitie. Tena ufanye haraka, ninamsubiri hapa. Nadhani atakuwa huko juu jikoni anaosha vyombo. Anakuja sasa hivi. Karibu uketi pale, msubirie. Unawaza nini wewe?
Oh, mama, kwani ulikuwa hapa muda mrefu eh?
Nikushangae wewe. Ninajua sasa hivi upo jikoni uko unaosha vyombo. Umekuja kukaa huko unafanya nini? Unaleta uvivu kwenye nyumba yangu au? Wewe unataka ule bure?
Lakini mama, nilikuja kupumzika kidogo, vyombo tayari nimeshaosha.
Ndiyo, vyombo umeshaosha. Leo hatuli au? Anyway, sio kilichonileta huku hicho. Kilichonileta hapa, una mgeni wako huko chini.
Mgeni? Nani huyo?
Nenda mwenyewe ukajionee.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Umeshtuka eh? Ulivyoona haya we baba. Umekuja kujichimbia hapa ukweni na kututelekeza huko mtaani.
Una muda mchache sana kuongea na mimi Mwanahamisi. Niambie unataka nini?
Unafikiri nimekufuata tuje tuishi wote hapa au? Ulivyo una haya mwanaume wewe. Oh, yaani unaosha vyombo ukweni na kupiga deki ukweni ili upate fadhila ya chakula na malazi. Ni mwanaume kweli wewe? Mimi siwezi kuwa na mwanaume luza kama wewe. Fanya haraka bwana, niandikie talaka yangu niondoke.
Hilo tu, mbona jambo rahisi hilo limeshaisha. Utaikuta talaka yako kwenye meseji.
Afadhali niwe huru na maisha yangu.
Unaweza ukaenda sasa.
Mama jamani, una nini? Hata sijabadilisha nguo, hata sijaoga. Unanitia umu. Unataka kuniambia nini bwana? Habari njema. Yule mke mwenzio Mwanahamisi alikuwa hapa muda sio mrefu na amepewa talaka kisha akaondoka. Nini? Mzee Musa akatoa talaka kwa Mwanahamisi? Inavyoelekea Mwanahamisi ndio amekuja kudai talaka. Mambo mazuri, tena mazuri sana yani. Bado huyo Zai. Zai ndo na wasiwasi naye tu. Hao wengine wanisumbui kichwa. Usijali mwanangu, huyo Zai niachie mimi. Atapewa tu talaka yake. Na utabaki peke yako kwenye ndoa yako mwanangu. Sawa mama, yani nimechoka. Vipi, kuna msaada wowote unahitaji kwa jikoni? Aka, msaada utoke wapi? Tumeshapikiwa huko. Yaani mume wako ni mpishi mzuri kweli kama ulikuwa ulijui hilo. Na anafanya usafi vizuri kweli kweli. Yaani leo kashinda anafanya kazi za nyumbani siku nzima. Mama jamani, mpunguzie basi. Mbona unambana hivyo? Najua mwanangu unampenda na unamwonea huruma sana. Lakini nataka nikutengenezee mume bora na ajutie kwa yale yote aliyoyafanya. Sawa mama, wewe umeshasema mimi nitafanyaje? Na wewe ndo mastermind wa mchezo mzima. Karibuni. Tumeshakaribia mke mkubwa. Mzee Musa nimemkuta. Yupo, kajaa tele. Nikakuitia haswa, ninahitaji kuzungumza naye. Tafadhali ungetuitia maana tuna haraka kidogo. Ni kweli kama alivyosema mwenzangu hapa, ungetuitia. Wala hata usijali, hilo limeisha. Anakuja sasa hivi.
Ehe, nawasikiliza.
Ndo huyu hapa. Mseme mlichotuitia. Jambo la muhimu lililonileta hapa leo, nahitaji talaka yangu. Kwa sababu nimeshapata mwenza, nahitaji kufunga ndoa. Kwa hiyo nipewe talaka yangu niweze kufunga ndoa.
Oo, limeisha hilo. Utaipata talaka yako kwenye meseji.
Nashukuru, ila ningependa kuwatambulisha kidogo. Huyu unayemwona hapa ni mchumba wangu mtarajiwa na tutaoana wiki ijayo. Atakuwa mume wangu rasmi. Pia msisite kuja kwenye harusi yangu kwa sababu hatukuishi kwa ubaya yake vile. Mke mkubwa, nakukaribisha. Usijali, tukipata nafasi tutakuja. Mzee Musa, umeona lakini aina ya wanawake zako ambao ulikuwa umewaoa. Umeona? Bila aibu leo anakuja hapa tena na mwanaume. Zai. Haya, una la kusema mwenzetu?
Kiukweli sina la kusema, sina la kusema kabisa.
Utalitoa wapi? Umeona rangi halisi za wake zako ambao ulikuwa unawapa kipaumbele. Wengine mpaka ulikuwa umeshaanza mpango wa kuwatafutia nyumba. Umeona? Na kuuliza umeona?
Ndiyo, nimeona.
Umepaonaje hapa? Umepapenda?
Ndiyo, nimepapenda, ni pazuri. Nini lengo lako la kunileta hapa?
Lengo langu la kukuleta hapa bwana, nataka tuongee kuhusu maisha yetu. Ukurasa mpya wa maisha yetu. Nataka nikwambie kila kitu.
Na kusikiliza.
Kwa kifupi tu mume wangu, kampuni zako zipo salama zote.
na zipo chini ya uangalizi wangu kwa sasa.
Ina maana kumbe ni kweli. Kwa nini sasa uliamua kunifanyia hivyo?
Niliamua kukufanyia hivyo kwa sababu nakupenda Musa, na unalijua hilo. Yaani katika wanawake zako wote, mimi ndo nilikuwa na mapenzi ya kweli, na nilikuwa naona sana vitu vingi pale ndani. Wake zako walikuwa wanakuchiti, yaani walikuwa pale kwa ajili ya kutaka kitu. Nikaamua nipange mpango ili uweze kujionea mwenyewe ni aina gani wanawake uliowaoa.
Mimi mwenyewe kwa kweli sasa hivi nimejifunza. Nilikuwa nimejichanganya kwa kweli, na nimeona rangi halisi za wanawake niliowaoa. Hawakuwa na mapenzi na mimi hata mmoja. Wote walikuwa wamenifuata kwa ajili ya pesa zangu. Asante sana mke wangu, wewe ndio unanipenda kweli.
Ndiyo, mimi ndo nakupenda kweli na sitamani uniumize tena. Kwa kweli yote yale ya kukubali uwe kila siku ni kwa sababu tu ya mapenzi. Nilikuwa nataka nikufurahishe.
Asante sana mke wangu, kweli nimejifunza mapenzi ya kweli yapo.
Sawa, basi kesho tutarudi kwenye nyumba yetu. Hatimaye mume wangu kwenye nyumba yetu. Nina furaha sana. Yaani nakumbuka wakati tunaoana ulivyokuwa unanipenda, tulivyokuwa tunaishi kwa amani na furaha. Yaani siamini kama tunarudi tena enzi zetu za zamani bila ukewenza wala nini.
Na kuahidi mke wangu, ni wewe tu peke yako, sintaoa tena.